Wetu Mzee John wa Pombe Magufuli. Napata gugumizi kwa sababu ya furaha, mtaniwia radhi sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuniamini na kunipa nafasi hii. Lakini kubwa zaidi niwashukuru pia wenzetu Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Dar es Salaam kwa ushirikiano ulionipa na hasa mkuu wangu wa mkoa. Tumeshirikiana sana. Nafikiri nyinyi ni mashahidi, mmesikia wakati mwingi madawa ya kulevya, fracas nyingi, ujambazi hapa mjini ni kwa sababu ya timu ya pamoja. Lakini kubwa zaidi kwa wananchi niseme tu kwamba kazi yetu kubwa ni kulinda watu na mali zao. Na niwaombe sana watupe ushirikiano. Kazi ya uhalifu haiwezi kapungua au uhalifu hauwezi ukapungua kwa kutegemea jeshi la polisi peke yake. Tunahitaji nguvu ya pamoja tuweze kushinda hii vita. Najua tuna changamoto kubwa ya Ikwiriri, Rufiji, maeneo mengine ya pwani. Lakini nasema tu kwamba tuko vizuri na tutaingia, tutafanyia kazi kuhakikisha kwamba wana pwani wanaishi kwa amani na utulivu. Lakini kikubwa ni kwamba watuamini na watupe taarifa, kwa sababu wanasema information is power. Wasipotupa taarifa itakuwa ni kazi ngumu. Lakini kwa sababu ni mapema sana, pia ni lazima niende niangalie mazingira yakoje, lakini wahakikishie wa Dar es Salaam na wana Tanzania wote kwa jumla tutakwenda vizuri, tutakwenda vizuri. Kikubwa ni ushirikiano. Bila ushirikiano hatuwezi kufanikiwa kwa kiasi kubwa sana.
Labda unaona ni mambo gani ambayo mpaka Mheshimiwa Rais ameona kwamba unafaa katika nafasi ya IGP?
Kwa kweli mambo gani ambayo ameona yeye siwezi nikajua, lakini nafikiri mara nyingi kwenye utumishi wa umma kubwa ni utendaji. Labda amewiwa na utendaji wangu. Kwa hiyo mambo mengine ambayo yeye anayajua siwezi kwa kweli nikamsemea. Yeye Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ndiye anaweza akajua hilo.
Kamanda, unafikiri ni vitu gani vipaumbele vyako sasa hivi katika nafasi yako?
Lakini
Unaanza na nini? Vitu gani ambavyo kwako ni kipaumbele?
kipaumbele cha kwanza ni swala la uhalifu. Maana kazi yetu kubwa ni kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu. Kwa hiyo kipaumbele cha kwetu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanaishi kwa amani na utulivu. Ndio kitu cha kwanza hicho. Kwa hiyo cha pili labda nidhamu ya watendaji wetu. Kwa sababu bila nidhamu huwezi ukafanya chochote. Hata uhalifu utashindwa kuzuia, utashindwa kupambana nao kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu. Kwa hiyo kimsingi kipaumbele chetu kikubwa ni uhalifu.
Kamanda, umekuwa mwanzo ulipoingia Dar es Salaam ulikuwa na filosofia yako, sasa unaingia IGP, filosofia yako ni ipi?
Filosofia yangu ni kwamba kwa umoja wetu tunaweza tukapunguza uhalifu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hao wahalifu wako mitaani na mitaani wanaishi na wananchi. Kwa hiyo wananchi wakitupa taarifa, nitoe mfano kama Dar es Salaam. Dar es Salaam kwa kweli wananchi wametupa taarifa nyingi na tumekuwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunahitaji sana ushirikiano kwa sababu taarifa ndio kila kitu. Tusipopata taarifa then hatuwezi kufanya chochote.